Na Wiz.
Yo, mnyama.
Nakwaje? Kwanza hongera sana, unataja kati ya wasanii wa trap Tanzania wanaofanya vizuri wawapo jukwaani, kuanzia michano, uandishi mpaka zile moves. Sasa hivi naona unakuja na madansa jukwaani.
Nilianza tangu 2018 kama ulikuwa unafuatilia shows ambazo nimekuwa nikifanya, na ndo the same dancers ambao nimekuwa nikiroll nao. So hii ni gang ambayo ni talent, ni element ya hip hop. Kwenye hip hop kuna dancers, kuna break dance, kuna DJ, kuna graphics. Umeelewa? Kwa hiyo ni element ambayo natembea nayo. Lakini pia ni kuonyesha extra talent ambayo ninayo, kwa sababu mimi I'm a good dancer before being a rapper. Yeah. So umeona ma moves bro, au hujaona? Kwani nimezingua? Yeah. Yeah.
Sawa. Country Boy bana, kipindi ambacho bado unafanya vizuri na you, umetangaza 2022 unaachia part 2. Yes, ya Yule Boy. Hebu tuambie kuhusu hiyo kwa sababu ulishaeleza juu juu, hebu tuende deep kidogo tujue itakuwaje.
Nadhani mwaka huu nitawaelezea maana ya yule boy. Yule boy ni neno ambalo lina jibu, yani ni jibu baada ya swali. Yani ukiuliza huu ni nani, utambua huu ndo yule yule dogo ambaye alikuwa mdogo sasa hivi amekuwa. Kwa hiyo tuonyesha ukubwa ambao umekuwa mara mbili, nimeenda extra. Nikamaanisha kwenye production, kwenye upangiliaji, kwenye compensate muziki ambao nataka niulete kwa jamii. Nilitoa album yenye nyimbo 30 na ilichukuliwa kama kawaida nadhani, lakini hakuna rapper ambaye anaweza kufanya hivyo, hakuna hata msanii ambaye anaweza kawa na uthubutu huo wa kutoa nyimbo 30 na akaendelea kufanya nyimbo nyingine mpya. Wengi wanaweza katoa album ya nyimbo 12, 15, lakini kwangu mimi ni kitu cha kawaida kwa sababu naamini muziki ni kazi yangu. Kwa hiyo mwaka huu tunaendelea pale tulipoishia na nyimbo zinakuja tena kama kawaida 30, na tutakuwa na utofauti mkubwa, mpangilio ambao mtaupenda sana. Yeah.
Mara nyingi sana tunaposikia part 2 tunahisi ni mwendelezo wa kilichokwisha anza. Kwa Yule Boy part 2 kutakuwa kuna mfumo wa design hiyo ya kutell story, kwa sababu Country Boy ni mtu wa kutell story pia ambazo ni sad sometimes.
Yeah. Ni kila kitu because mimi napenda kuandika kitu ambacho kina relate, yani hata ukiwa kwenye mood nzuri, mood mbaya uta relate nacho. Kwa hiyo it's about stories, either iwe mapenzi, iwe huzuni, kila kitu kipo. It's a full package of story. Yeah.
Sawa. Mwaka huu pia umemshukuru Mungu na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha vijana mpaka kuweza kuwa na vitu vya kwao. Umefungua kampuni ya muziki. Inaitwa I Am Music. Yaani wewe ni muziki Company Limited. Itakuwa ina deal na muziki peke yake.
I Am Entertainment ni kampuni ambayo pia maana yake I am ni mimi, lakini mimi ni wengi ambao tuko pale, ukiamini ni wewe kwanza, kwa sababu ushindi wa kwanza ni kujiamini wewe kwanza kuliko mtu kuambia wewe ni nani. Lazima ujiamini kupitia wewe kwanza. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa katika hiyo kampuni, maana yake tunaamini yeye ni bora kuliko yoyote. You understand? Lakini pia I Am Entertainment maana yake ni Ibrahim Ayub Mandingo ambao ni jina langu. You understand? Kwa hiyo tumechukua zile herufi za kwanza, tumepata hiyo neno ambalo lina maana nyingine. Kwa hiyo ni record label ambayo inahusika, ni entertainment company ambayo ina record label, itakuwa inahusika na vitu vingi sana, mambo ya models, itakuwa inahusika na mambo ya fashion because mimi pia ni mtu wa fashion. You understand? Kwa hiyo ina vitu vingi, lakini for now tumeanzia kwenye fashion ambayo tutakuwa tuta launch maduka ambayo nitakuja kufungua inshallah. Lakini pia tuna wasanii ambao tumesha sign, tutaanza kuwatambulisha mwezi wa 7 au mwezi wa 8. Yeah.
Okay, ukimzungumzia Country ni mzee la kukomesha as always, ukiangalia kwenye fashion, kwenye styles, kwenye swags na vitu kama hivyo. Nikiangalia style ambayo umevaa hapa na unazungumzia pia swala la fashion ambapo unaenda ku launch kupitia hii kampuni yako mpya. Tutegemee kuona hizi ndio miongoni mwa styles ambazo zitapatikana pia humo.
Vitu fulani vinachekesha lakini vya Kinyamwezi. Never regular. Yeah. Amna, huu ni unyama tu. Shout out to my brother. Ni kijana mdogo sana, yuko hapa Dar es Salaam. Tanzania mwenzetu anaitwa Kokoto. Amen Design. Tulifikiria idea ambayo nataka tunao tofauti. Mimi ni mtu ambaye nazingatia sana venues na events ambazo tunaalikwa. Event kama hii ni event ya vijana, event ya fashion. So ili ukiwa mtu wa fashion uweze ukavaa t-shirt ambayo nyinyi mmevaa, itakuwa ni kawaida, especially ukiwa mtu ambaye upo kwenye spotlight unaangaliwa.
Kwa hiyo kwenye spotlight lazima uwe tofauti. Ukiangalia kwenye mashow kibao makubwa kama ma MTV, ma Grammys, watu wana trend na fashion, designers ndio wana take places. Kwa hiyo niliamua kumpa fursa kijana mwenzangu, designer Mtanzania mwenzangu, apate deal ya kunidesign ili niweze kuwa tofauti because this is fashion, you know? And I'm the fashion. Yeah.
Pia tuongelee kuhusiana na collab ambayo umeifanya na Mabeste, right? Ni ngumu sana kwa mtu kuja kufanya naye kazi, mtu ambaye labda pengine hayupo kwenye mainstream muda mrefu. Unaona Mabeste amekuwa anakuja na kuondoka, anakuja na kuondoka. Pengine labda muongelee Mabeste, ukaribu wako na mpaka nyinyi mmefanya kazi, imekuwaje Country?
Bro, I got love for everybody. Huwezi kujua ya kesho. Mimi sio Mungu. Naweza nikakudharau leo, kesho ukaja wewe ndo ukawa tajiri ambaye natakiwa unisainishie mkataba wangu nichukue hela, bro. So usimdharau mtu no matter what. Yaani alikuwa jana, maana yake unataka kuniambia leo hii mimi nikimkuta PROFFESOR JAY, mimi na ndoto kufanya ngoma na PROFFESOR JAY. You understand? Ambaye mwingine anaweza kawa mdogo amjue, anahitaji historia, lakini mimi ili historia itimie natakiwa nifanye naye ngoma. Kwa hiyo hata Mabeste pengine alipitia matatizo, lakini still is a talented. Anahitajika kwenye game, so we need to do that. Na ingekuwa na roho hiyo hata YOUNG LUNYA asingekuwepo, watu kibao asingekuwepo. I got pure love to anybody ambaye ana muziki mzuri, naamini kabisa inaweza ka make sense kwenye career yangu. It's all good, we do it. Yeah.
Country, mlisha kuwa Moko kwa maana ya Country Boy pamoja na Moni Central Zone. Umefungua tayari kampuni ambayo umesema itakuwa ina deal na kila kitu kuhusu entertainment, lakini pia muziki ni moja ya vitu ambavyo umevitaja na lebo ndani. Sawa. Sasa Moko yani hii ni ishara kwamba Moko ndo basi tena, kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana lebo yake na anatazama kwenye biashara ya muziki kwa maana ya kusimamia ambacho amekiandaa kama ground.
No, that's business, kwa sababu ukisema kwamba ndo basi tena, maana yake mimi siruhusiwi kufanya collab na msanii yoyote. It's about business, bro. Muziki ni biashara, muziki ni pesa. Mimi nitafanya ngoma na Moni, na mimi na Moni tukikutana ni Moko, kwa sababu sisi sio kundi. Ndio maana ikaitwa Moko. Moko ni Moni Country. You understand? Ni zile herufi zetu ambazo za majina yetu. Kwa hiyo tukikutana sisi tunaenda moja kwa moja kama Moni na Country inakuwa ni Moko. Instead kuita Moni na Country, ite tu Moko. Inaweza ikawa mimi na Lunya, ikawa Kayu au Yuka. Umeelewa sio? Yani it's a simple word to identify everybody. You understand? Kwa hiyo we still there. We are family. Na tuna ngoma nyingi sana ambazo zipo. Haiwezi kuharibu biashara yetu hata siku moja. Kwa hiyo hii ni business ambayo tunaweza tukaifanya kwa ukubwa zaidi, kwa sababu kama sasa hivi tumezidi kukua, kila mtu anaweza akafanya kwa ukubwa ambao ulikuwa mwanzo hauwezi kufanyika. Mwanzo tulikuwa tunaungaunga, lakini sasa hivi pengine tukasema kwamba natia milioni 10, natia 10, tunapata ile video likali, tunaingiza pesa. Yeah.
Na
Pia I mean Lunya, bila wewe pengine tusingeweza kumfahamu hivyo ama angechelewa pia kufahamika. Na of course Lunya ameanza
So bila mimi, ila pengine nilishiriki katika njia hiyo.
kwamba pengine labda angechelewa na vitu kama hivyo, lakini kupitia Country imekuwa njia rahisi pia kumfahamu Lunya, na sasa hivi amefika kwenye sehemu nzuri ambayo bado anaendelea kufanikiwa na kwa kiasi fulani amefika.
Yeah.
Amesainiwa kwenye lebo kubwa Afrika, na wewe kama mtu ambaye umemshika mkono na ulikuwa naye pamoja as a brother, unajisikiaje kumuona Lunya pale?
Uzuri mimi ni brother ambaye niko naye kila siku na kwenye kila hatua ya Lunya mimi niko nyuma kwenye kushauri kabla ya maamuzi. Yaani mimi nashiriki katika maamuzi ya Lunya before. Kwa hiyo ili swali ningependa mngeniuliza miezi 5 nyuma, kwa sababu hata hii announcement ambayo imefanyika ilidiskasiwa miezi 5 nyuma ikafanyika, umeelewa? Sababu ni process. Hii ni kampuni kubwa, ni record label kubwa. Ukiona mimi announce leo sisi kwamba walifanya jana, ni process, yani ilifanyika before. Kwa hiyo I was there, nilifurahi na mpaka unamuona kwa maana yake tulishaka kama family, tukasema yes, this is the right place, because naamini Lunya katika maisha yake yote mpaka leo ninavyoongea na wewe, akiumwa hata mafua mtu kwanza kumpigia ni mimi. Ataniambia bro naumwa, bro njoo nifuate hapa, because mimi ni kama baba yake instead ya baba yake, kwa sababu ameshapunguza majukumu katika talent yake, kwamba instead ya yeye kuhudumiwa na baba yake, sasa hivi baba yake anatakiwa relax. Kwa hiyo stress baba yake anatakiwa kupata, mimi ni mbali nilikabidhiwa na ndo mtu ambaye ananizingatia kwamba bro naumwa, njoo hapa home, bro nimepata deal fulani. Kwa hiyo I'm good, I'm happy being part of everything. Na ni ndoto ambazo tulikuwa tukiziongea miaka 9 iliyopita. Yeye alikuwa aamini, lakini mimi nilikuwa naziamini. Nilikuwa namwambia like from what I see utakuja kuwa mkubwa. Na Lunya ambaye hata mnamuona anachana hivyo, Alikuwa hawezi kuchana hivyo, alikuwa hapendi. Lakini nilimwambia future yako haiwezi kuwa hapo. Lazima ufanye muziki ambao utaendana na generation yako. Kwa hiyo achana kuwa inspired na msanii fulani ukachana kama msanii fulani. Toka hapo, mchukue ile inspiration wako, jitengeneze wewe wa sasa. Nenda na trend yako ya sasa, nenda na fashion yako na muda wako. Kwa hiyo nimefurahia kuona alivyokuwa na develop na kusikiliza, na I believed way back. Kwa hiyo we are happy. Lakini kwa sasa hivi siko na huo mzuka kwa sababu tulishacheka, tulifurahia, machupa alikuwa mengi sana. Yeah.
Huenda ukawa ni mwaka mzuri kwa sababu kila mmoja ameachieve kwa kiasi chake.
Big time. So actually mwaka huu tuna miaka 3 sasa hivi tunacheka tu. Na tulikuwa tuna miaka 7 ya kuhaso, tulikuwa tunapiga ndoto nyingi sana. Lakini tunamshukuru Mungu, kila siku ya Mungu more deals, more money, more sense. Kwa hiyo ni talent na muda na kuomba Mungu. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja.
Bless.